Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi farada ala ibadihi alfaraid min ghairi faqrin ilayhim wala ihtiyaj, wa a'ta alqa'imina biha akmala alajri wa afdala althawab, wa 'aqaba almu'ridina 'anha walmufarritina fiha bima yastahiquna min al'adhab. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu min ghairi shakkin wala irtiyab. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uth rahmatan lil ibad. Atamma Allahu bihi an-ni'mata 'ala al-mu'minin wa aslaha bihi ahwal ad-dunya wad-din. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, leo insha Allah taala tutaingia katika kuzifafanua nukta ambazo tulizisoma katika darsa iliyotangulia. Katika darsa ya kitabu Manhaju Salikin wa Tawdihu al-Fiqh fi Din, tulifika katika kutaja nukta kama tano hivi mpaka sita. Tuliposoma shekhe alisema wa yusamu bi ru'yati adlin lihilalihi, patafungwa mwezi wa Ramadhani endapo mwandamo wake utaonekana na mtu mmoja mwadilifu. Kwa hiyo hapa kuna nukta ya mwandamo wa mwezi pamoja na ikhtilafu zake. Hii ni nukta ya mwanzo. Lakini pia akasema wal maridhu alladhi yatadarraru bisawmi, sawa, na mgonjwa ambaye anapata madhara endapo atafunga. Hii ni nukta ya pili. Walmusafiru, na mtu ambaye anasafiri, mtu ambaye ni msafiri. Walhaidhu wanufasa, sawa, yani mgonjwa ambaye anapata madhara na msafiri, hawa ni nukta ya pili wote wawili. Walhaidhu wanufasau yahrumu alayhim as-siyam, hii ni nukta ya tatu. Walhamilu walmurdi'u, na mjamzito na mwanamke anayenyonyesha, hii ni nukta ya nne. Idha khafata ala waladayhima aftarata wa qadata wa at'amata an kulli yawmin miskinan. Nukta ya tano, walajizu an as-sawmi likibarin au maradin la yurja buruhu, na mtu ambaye anashindwa kufunga kwa sababu ya utu uzima alionao, umri umekwenda, sawa, kazeeka sana, au mgonjwa ambaye hatarajiwi kupona. Huu ni mtu wa tano, sawa, nukta tano hizi. Na nukta ya sita, wa man aftara fa alayhi alqada'u faqat, na hukumu ya mtu ambaye kafuturu, kafunguza, tunasema hivyo kwa kusudi, kwa kukusudia, huyu atalipa tu, sawa, itakapokuwa kafunguza kwa kula au kwa kunywa au kwa kujitapisha kwa kusudi au kwa kufanya hijama au kwa kujitoa manii, mathalan wale ambao wanapiga masturbation, sawa. Isipokuwa mtu ambaye illa man aftara bijima'in, isipokuwa mtu ambaye kafunguza kwa kufanya tendo la ndoa.
Hizi ni nukta kila moja inajitegemea, na ndio maana darsa ambayo imepita nikasema kwamba tuzipite tusome kitabu mpaka tukaishia kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema, man nasiya wa huwa saimun fa akala au shariba falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allah wa saqahu. Kwa hiyo tukizitizama hizi ni nukta kama saba hivi, sawa eh? Ni nukta kama saba. Nyingine inawezekana tukazikusanya mbili kwa pahali pamoja huko darasa moja insha Allah taala. Ama kwa siku ya leo tuanze na hii nukta ya masala ya muandamo wa mwezi, sawa eh? Tuanze na nukta hii na tuwe hadhir, kwa sababu ni masala ambayo yana ikhtilafu za maulama, lakini ni mambo ambayo yako wazi sana, ndio eh? Ni mambo ambayo yako wazi sana, lakini ule uwazi wenyewe unahitaji juhudi ya kuutafuta na muda wa kutega sikio kuwasikiliza waliotuzidi ambao Allah kawatanguliza mbele kwa ilmu, wanasemaje na wanayadadavua vipi yale masaili ambayo yamekuja ndani yake yakatiwa pinzo, yakatiwa utata, yakafungwa au yakafunikizwa au yakageuzwa. Sawa eh? Tayib. Kwanza kabisa ahkamu ru'yati alhilal, hukumu za kuonekana mwezi. Awalan, jambo la mwanzo kabisa, ihsa'u iddati Shaabana, ni kuhesabu idadi ya mwezi wa Shaaban. Kitu cha mwanzo cha msingi kabisa katika masala haya ya mwezi mwandamo, sawa. Kitu cha mwanzo na kitu cha msingi ni kuhesabu idadi ya siku za mwezi wa Shaaban. Yani hizi nukta za hii mada tunayoianza leo zihifadhi vizuri. Kitu cha mwanzo cha msingi kabisa ni kuhesabu masiku ya mwezi wa Shaaban. Leo tushaingia tarehe ngapi? 20 na ngapi? 28. Ndio eh? Tumebakiwa na kesho na kesho kutwa insha Allah taala. Kwa hiyo kesho kutwa tutaangalia mwezi. Kesho kutwa. Leo ni tarehe 28 ndio imeanza sasa hivi. Sawa eh? Kesho tunaamka nayo tunaikamilisha 28 insha Allah taala. 29 itakuwa ni kesho kutwa biidhnillah. Sasa hii 29 hii, mnanielewa? Tutaangalia mwezi wa Shaaban. Huu tulionao ni mwezi wa Rajab mwaka 1445 Hijria. Kwa hiyo tutakapouona mwezi 29 insha Allah taala, tutakapoona mwandamo wa Shaaban, tutaanza kuhesabu Shaabani siku gani? Naam, Jumapili. Leo ikiwa ni Ijumaa, tunakamilisha nini? 28. Jumamosi 29. Sawa. Kwa Jumamosi ndo tunaangalia mwezi, tukiuona Jumapili, sawa, ndo tunaanza mwezi wa Shaaban. Hivyo basi tuuzingatie, tuanze kuhesabu idadi ya mwezi wa Shaaban kwa umakini, ndiyo eh? Hili ni jambo la mwanzo. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Abi Hurairah radhiyallahu anhu anasema, vipi huyu?
Mgeni wako shekhe. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume wa Allah amesema, uhsu hilala Shaabana li Ramadhana, uhesabuni kwa kuuzingatia mwandamo wa mwezi wa Shaaban kwa ajili ya Ramadhani. Sawa. Hadithi hii ni hadithi sahihi kabisa ambayo rawahu Tirmidhi katika jamii yake hadithi nambari 687, walhakimu fi lmustadraki juzuu ya kwanza hadithi nambari 425, wasahahahu as-Suyuti wa hasanahu al-Albani fi sahihi al-Jami' hadithi nambari 198. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Niliposema ni jambo la msingi la kuzingatia ni kwa sababu kuna maandiko yanayotuelekeza hivyo. Mama Aisha anatuambia kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Allah alikuwa yatahaffadhu min Sha'bana ma la yatahaffadhu min ghairihi, alikuwa anauhifadhi mwezi wa Shaaban yale masiku yake kuanzia unapoanza na kumalizika kwake, alikuwa anahifadhi, anazingatia. Uzingatiaji ambao alikuwa azingatii kwenye miezi mingine. Sawa eh? Thumma yasumu li ru'yati Ramadhana, halafu anafunga kwa kuonekanwa, sawa, mwandamo wa mwezi wa Ramadhani, halafu anafunga kwa kuonekanwa mwandamo wa mwezi wa Ramadhani. Fa in ghumma alayhi, ukifunikwa juu yake, adda 30 yawman thumma sama, anahifadhi idadi ya siku 30 za mwezi wa Shaaban, halafu inayofuata anaanza kufunga mwezi wa Ramadhani. Hadithi hii ni sahihi pia, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Bukhari katika sahihi yake hadithi nambari 1913 na Muslim katika sahihi yake hadithi nambari 1080. Wa Abu Dawud fi sunanihi hadithi nambari 2319, wa Nasai juzuu ya 4 hadithi nambari 139, wa Ahmad fi al-Musnad hadithi nambari 4997. Wa maana uhsu ay uddu wadbitu, maana yake hifadhini na dhibitini, sawa. Hilala Shaabana li Ramadhana, ule mwandamo wa mwezi wa Shaaban kwa ajili ya Ramadhan, udhibitini na uhesabuni vizuri yale masiku yake. Wadhalika, na imekuwa hivyo, lianna shahra qad yakunu 29 wa qad yakunu 30, kwa sababu mwezi unaweza ukawa 29 na wakati mwingine 30. Kwa hivyo angalieni vizuri, hesabuni idadi ya mwezi wa Shaabani kwanza. Leo ni siku ya 29, kama sasa hivi si tuko pamoja ama tumehtilafiana? Tuko sawa sawa, ndio eh? Alhamdulillah. Kwa hiyo jambo la pili, hili si jambo lililokuwa lasumbua kichwa sana katika masala haya, masala ya munajimun, sawa eh? Lakini mimi nitakuja jambo la tatu nitalifanya la pili, kwa sababu ndio mambo yaliyokuwa ya msingi na tunayahitajia kwa sasa. Thalithan, kwa mpangilio wa Sheikh Al-Azzazi anasema jambo la tatu katika masala ya kuona mwezi, al-adadu al-mu'tabar, idadi yenye kuzingatiwa fi ru'yati al-hilali, katika kuonekana mwandamo wa mwezi, ni idadi gani inazingatiwa? Kwa hiyo sisi hapa jambo la kwanza ni kuhesabu kwa kuzingatia masiku ya mwezi wa Shaabani, tuwe hadhir katika hilo, tusije tukaghaflika. Jambo la pili ni idadi gani ambayo inazingatiwa ikiona mwezi hiyo.
Sawa eh? Huo ni mwezi wenye kuzingatiwa. Mmenielewa? Mmenielewa au bado? Ni idadi gani ya watu ikiona mwezi inazingatiwa habari yao na watu wanatakiwa kuufanyia kazi mwezi huo? Sawa? Hili ni jambo la pili, nukta ya pili. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma qal Ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema taraa an-nasu alhilala, watu waliuona mwezi. Sawa eh? Waliuona mwezi. Fa akhbartu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anni ra'aytuhu, nikampa habari Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba mimi nimeuona. Fasamahu wa amara an-nasa bisiyamihi, akaufunga na akaamrisha watu wafunge. Alifunga Mtume na akaamrisha watu wafunge. Sawa, hadithi hii tunaijua sote, sahihun, rawahu Abu Daud katika sunani yake hadithi nambari 2342, wal Hakim juzuu ya kwanza hadithi nambari 423, wa sahahahu wa wafaqahu adh-Dhahabi. Wa qala sallallahu alayhi wasallam sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi wansuku laha fa in humma alaykum fa akmilu 30 fa in shahida shahidani fasumu wa aftiru. Wa fi riwayatin inda Ahmad fa in shahida shahidani muslimani. Hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayoelezea idadi maalum ya watu kuona mwezi na kuweka wazi zaidi, na hii ndiyo iliyokuja kukata mzozo. Mtume anasema sumu liruyatihi, fungeni kwa kuonekana kwake mwezi. Ukionekana mwezi fungeni. Wa aftiru liruyatihi, na fungueni vile vile kwa kuonekana kwake. Ukionwa mwezi fungeni, na ukionwa vile vile fungueni. Kwa maana mwezi 29 Shaaban tukiuona mwezi au wakiuona wengine, basi sisi tufunge. Sawa. Na mwezi wa Ramadhani tarehe 29 tukiangalia mwezi tukiuona sisi au wakiuona wengine, sawa eh? Hapa mimi nakusudia kwanza kwenye nchi yetu hii hii, sawa eh? Yale masala ya nchi nyingine nitayataja kwa tafsili insha Allah taala, sawa eh? Fungueni, wansuku laha, na zingatieni ibada za haji, sawa. Zingatieni ibada za haji kwa kuangalia mwezi mwandamo vile vile. Fa in ghumma alaikum, ikiwa utagubikwa juu yenu, utafunikwa aidha na mawingu, sawa, au vumbi au chochote kile, fa akmilu 30, kamilisheni siku 30, sawa eh? Kamilisheni siku 30. Fa in shahida shahidani, wakija wakishuhudia mashahidi wawili kwamba wameona mwezi, fasumu wa aftiru, sawa, fungeni na mfungue. Yani kama tunaingia ndani ya Ramadhani, wakitoa ushahidi mashahidi wawili tunafunga, na kama unatoka mwezi wa Ramadhani wakija wakithibitisha mashahidi wawili tutafungua. Mnanielewa? Wa fi riwayatin inda Ahmad, riwaya nyingine ambayo ameipokea Imam Ahmad imekuja fa in shahida shahidani muslimani, ikaweka bayana zaidi, wakija wakitoa ushahidi mashahidi wawili Waislamu, sawa, mashahidi wawili Waislamu wakija wakithibitisha kwamba wameona mwezi, basi naam, sisi tunatakiwa kufunga. Haya, qala hadithi hiyo ni hadithi ambayo ni sahih, amepokea Imam Ahmad katika Musnad juzuu ya 5 hadithi nambari 264, wa Nasai juzuu ya 4 hadithi nambari 132 hadi 133, wa sahahahu al-Albani fi Irwa al-Ghalil hadithi nambari 909. Qala Ibn Abd al-Barri rahimahullahu ta'ala, Ibn Abd al-Barri katika kitabu At-Tamhid juzuu ya 4 Sahifa nambari 354, anasema ajmaa alulamau ala annahu la yuqbalu fi shahadati Shawwalin fi alfitri illa rajulani adlani. Wamekubaliana maulama, wamekusanya kauli hii moja ya kwamba annahu la yuqbalu fi shahadati Shawwalin fi lfitri, haikubaliki, haukubaliki ushahidi wa mwezi wa Shawwal, mfunguo mosi tunaita sisi, sawa, fil fitri, katika kufungua, kwa sababu mwezi wa Ramadhani tarehe 29 tunaangalia mwezi, sio? Tukiuona maana yake ya Ramadhani imeisha, imeingia Shawwal. Kwa hivyo hapa haukubaliki ushahidi illa rajulani adlani, isipokuwa ushahidi wa watu wawili waadilifu. Zingatia, maulama wote wamekubaliana kwenye hili, haikubaliki kutoka ndani ya Ramadhani na kuingia mwezi wa Shawwal, mfungo wa mosi yani, isipokuwa kwa ushahidi wa watu wawili waadilifu. Akija mtu mmoja mwadilifu akituambia akaona mwezi peke yake, ushahidi wake tutafanya nini? Tutauacha. Hii ni kauli haina khilafu ndani yake. Wakhtalafu fi hilali Ramadhana, lakini wakakhtilafiana katika mwandamo wa Ramadhani, sawa eh? Mwezi wa Shaaban tarehe 29 tukiangalia mwezi, sawa eh? Hapa ndio kuna ikhtilafu ya maulama. Wapo waliona ushahidi wa mtu mmoja unatosha, na wapo waliona ushahidi wa watu wawili unafanyaje, ndio unaotakikana. Tunaelewana vizuri eh? Haya, alafu akataja khilafu na maelezo ya hawa maulama wote yalivyokuja kuhusiana na ikhtilafu ya kuonekanwa mwezi wa Shawwal, akiona mtu mmoja tufunge tusifunge, au waone watu wawili. Alafu shekhe anasema qultu wal arjahu fi dhalika wallahu a'lam annahu la yusamu illa bi shahadati adlain, ni kwamba hapafungwi hata kama ni Ramadhani, hapafungwi isipokuwa kwa ushahidi wa watu wawili waadilifu. Lilhadithi sabiq, kwa hadithi ambayo imetangulia iliyosema fa in shahida shahidani, sawa, fasumu wa aftiru, wakithibitisha wakitoa ushahidi watu wawili kwamba wameona mwezi, basi fungeni na fungueni. Wa amma hadithu Ibn Umar annahu raa alhilala fala yamna'u an yakuna raahu ghayruhu, hadithi ya Ibn Umar kwamba yeye kaona mwezi haizuii kwamba wengine wameuona mwezi, haizuii kwamba wengine wameona mwezi, haizuii hivyo. Bikhilafi qawlihi sallallahu alayhi wasallam fa in shahida shahidani muslimani fahuwa nassun yafsilu nizaa. Hii ni dalili inayoondosha mzozo, ili tuondoke tukiwa hatuna mushkil mwezi wa Ramadhani kwa ushahidi wa hadithi hii, sawa. Mwezi wa Ramadhani tunaukubali sisi, tunaingia kwenye saumu kwa ushahidi wa watu wangapi? Watu wawili, sawa. Ingawa Imamu As-Saadi anasemaje? Wayusamu bi ru'yati adlin lihilalihi, mwadilifu mmoja tu akiona mwezi tutafunga sisi, sawa eh? Lakini mimi kauli ambayo nahitaji tuondoke nayo, sawa, kauli ambayo nahitaji tuondoke nayo kwa mujibu wa nusus zilivyokuja, sawa, katika hadithi ya Rib'i ibn Hirash an rajulin min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam qala, sawa, ikhtalafa an-nasu fi akhir yawmin min Ramadan, sawa, Faqadima a'rabiyani fashahida 'inda an-nabiy sallallahu alayhi wasallam billahi la ahalla al-hilal amsi ashiyatan. Alhadith. Kwa hiyo kauli ya kwamba tufunge na tufungue kwa ushahidi wa watu wawili ina nguvu zaidi kutokana na dalili zake, na kauli ya kwamba ushahidi wa mtu mmoja tuweza kufunga sisi, sawa, pia zimekuja nas zikilithibitisha hilo, sawa eh? Nadhani huko tusiende sana. Kwanza jambo la msingi ni kwamba kitu cha pili cha kuzingatia, kuingia kwa mwezi wa Ramadhani na kutoka kwake, upatikane ushahidi wa watu wawili. Shika hii, sawa eh? Wa kujiondoa kwenye nini nizam. Ushahidi wa watu wawili wathibitishe kwamba wameona mwezi, sawa. Hili ni la kwanza. Lakini hata mtu mmoja pia wasipoona wengine, mtu mmoja peke yake muadilifu kwa kuingia mwezi wa Ramadhani akituthibitishia, sawa, na akawa ana vielelezo vote kwamba huyu mtu ni mkweli, tunapokea taarifa yake, tunaifanyia kazi, sawa eh? Hii ni nukta ya ngapi? Ni nukta ya pili. Tayib, nukta ya tatu katika masala haya ni kuhusiana ile hukumu kuenea kwake, sawa. Yaani waadilifu wawili wameshaona mwezi huu, sawa. Watu wa Dar es Salaam pale kuna watu wawili waadilifu wameuona mwezi, Zanzibar hatujaona mwezi. Je, sisi tunaingia kwenye hukumu ile au hatuingii? Waadilifu wawili hapo Kenya wameona mwezi, wamethibitisha, sawa. Sisi watu wa Tanzania na Zanzibar au Tanganyika na Zanzibar tunaingia kwenye ile hukumu au hatuingii? Waqis ala dhalik. Tumeelewana eh? Hapa ndipo nilipokuwa nataka tupazingatie. Hii ni nukta ya tatu. Katika kitabu haya katika kitabu kinachoitwa Ittihafu al-Anami bi ahkami wa masaili siyam, sawa, cha Abu Abdurrahmani hapana, cha Abu Abdillahi Muhammadu ibn Ali ibn Hira ibn Hizam ibn Hizami al-Fadli al-Ba'dani au al-Ba'dani. Kitabu hichi Ittihafu al-Anami bi ahkami wa masail as-siyam ni kitabu kimoja muhimu sana. Tulabu al-ilm tunatakiwa kuwa na vitabu kama hivi, sababu ni kitabu ambacho kimetolewa juhudi kubwa sana. Ndani yake zimekusanywa zile rai na mitazamo, sawa, na fatawa za maulama wakubwa waliopita.
Sawa eh? Halafu ikaainishwa ile kauli ambayo ni arrajih. Sawa eh? Huyu ni shekhe wa Yaman na ni mwanafunzi katika wanafunzi wa Sheikh Muqbil. Sawa eh? Rahimahullahu ta'ala. Hichi kitabu katika ukurasa wake wa 19 anasema idha raa alhilal. Sawa, idha raa alhilala ahlu baldatin fahal yalzamu baqiyati albiladi as-sawma. Sawa eh? Fahal yalzamu baqiyatu albiladi as-sawma, watu wa mji fulani wakiona mwezi, sawa, je, saum inawalazimu watu wote? Asema ikhtalafa fi hadhihi almas'alati ikhtilafan kathiran hatta tafarraqu fi dhalika ila ma yuqaribu thamaniyata aqwalin kama dhakara dhalika Siddiq ibn Hasan fi ar-Rawdati an-Nadiyya, juzu ya kwanza ukurasa nambari 224. Kauli za maulama zimehtilafiana sana kwenye jambo hili mpaka zimefika kauli 8. Amezitaja al-Imam mwanafunzi wa al-Imam Shawkani Siddiq ibn Hasan Al-Khani, sawa eh? Siddiq Hasan Khani, shekhe wangu mmoja alikuwa anapenda kumuita hivyo sawa eh? Tayib, anasema zimefika kauli 8. وقد ألف الإمام الشوكاني رحمه الله تعالى في هذه المسألة رسالة سماها إطلاع أرباب الكمال على ما في رسالة الجلال في الهلال من الاختلال. Ametaja, ameandika kitabu hichi al-Imam Shawkani kuzungumzia masala haya, lakini shekhe anasema wa aqwa hadhihi almadhahibi thalatha, madhhabu kauli nane kabisa, kauli zote nane hizo za maulama, sawa. Kuna madhhabu tatu, kuna kauli tatu za maulama, hizi ndio zenye nguvu. Al-awwal, kauli ya mwanzo, annahu yalzamu baqiyata albuldani sawm, watu wa mji mmoja wakiona mwezi, miji mingine yote iliyobakia inalazimika kufanyaje? Kufunga. Wa huwa qawlu Malik wash-Shafi'i wa Ahmad wal-Layth wa ghayruhum. Na hii ni kauli ya al-Imamu Malik, ni kauli ya al-Imamu Shafi'i, ni kauli ya al-Imamu Ahmad, ni kauli ya al-Imamu Layth ibn Sa'd. Umewalazimikia kufanyia kazi wale watu wa mji ule, sawa eh? Hii ni kauli ya mwanzo. Athani, kauli ya pili, sawa, annahu yalzamu baqiyata albuldani allati tuwafiqu albaldata allati ra'athu fi matali'i alhilal. Sawa. Kauli ya pili ya wanawachuoni, shekhe hapa anasema kauli zilizokuwa zina nguvu ni kauli tatu. Kauli ya kwanza, mwezi ukionekana Unguja, watu wote wafunge watakaofikiwa na taarifa. Mmenielewa? Tayib. Kauli ya pili, annahu yalzamu baqiyata albuldani, inalazimika kwa miji yote iliyobakia, allati, miji ambayo tuwafiqu albaldata allati, inawafikiana na mji ambao raathu, umeona mwezi, fi matali'i alhilal, katika kuchomoza ule mwezi mwandamo. Miji ambayo tunaafikiana hatutofautiani, yani miji ambayo tunaingia usiku kwa awamu moja, tunaingia usiku wakati mmoja. Mfano ukija kama hapa Dar es Salaam hii Tanzania kiujumla, namaanisha Tanganyika, Zanzibar, ukienda Kenya, ukienda Uganda, sawa, ukienda miji mingine hii ya Afrika ya Mashariki, tumeelewana, ukienda Saudia, sote tunaingia usiku wakati mmoja, tunaelewana. Kama kuna utofauti ni dakika tu kidogo, baadhi ya miji.
Mfano kama Tanzania, sawa, eh? Watu wa Kigoma wanachelewa kidogo, sawa, wanachelewa kidogo, lakini ni nchi moja hii hii Tanzania. Sasa ni dakika tu kadhaa zinafanya nini, lakini tunaingia usiku wakati mmoja. Sasa miji ambayo tunaafikiana kuchomoza kwa mwezi ule, maana yake huku ni usiku na kule ni usiku, sawa. Basi miji hii yote ni lazima mwezi utakaoonekana kwenye mji mmoja na ile miji yote ambayo inawafikiana na mji huu, sawa, kuchomoza kwa mwezi, basi miji hiyo ifunge yote. Ama miji ambayo huku ni usiku kule ni mchana, kauli hii ya pili wanasema kwamba hapana, wale wa miji mingine ambao hatuwafikiani katika kuchomoza mwezi, wale watafunga kivyao. Hii ni kauli ya pili ya maulama, na nielewa. Wa huwa madhhabu ash-Shafi'iyya, na haya ni madhhabu ya wafuasi wa Imam Shafi'i. Wa qaulun an Ahmad, na ni kauli moja kutoka kwa Imam Ahmad kasema hivyo. Wakhtarahu Ibnu Abd al-Barri fi at-Tamhidi, na ameichagua kauli hii Ibnu Abd al-Barri katika kitabu chake At-Tamhid. Wa Sheikh al-Islami fi al-Ikhtiyarat, na Sheikh al-Islam katika Ikhtiyarat al-Ilmiya ameichagua kauli hii. Wa huwa tarjihu Sheikhina Muqbil Ibn Hadi al-Wadi'i wa Sheikh Ibn Uthaymeen wa ghayruhuma min ahli al-ilmi rahmatullahi alayhim ajma'in. Na hii ni kauli walioitia nguvu Sheikh wetu Sheikh Muqbil Ibn Hadi al-Wadi'i na Sheikh Ibn Uthaymeen na wengine katika wanawachuoni, Allah warahamu wote. Wastadallu bima yali. Kauli ya pili, sawa, wanayoona kwamba nchi ambazo tunachomozewa na mwezi kwa wakati mmoja tunaafikiana, basi tufunge pamoja. Naelewa hii kauli. Miji ambayo tunaafikiana kuchomoza mwezi, manake kule ni usiku na huku ni usiku, sawa. Mwezi ukichomoza tuseme saa 1 na dakika 5 mathalan, nataja tu mathalan, kule utachomoza saa 1 kamili au saa 1 dakika 10 au tuseme saa 1 na nusu au tuseme saa 2, bado tumewafikiana, hatujatofautiana, sawa. Ni muda mdogo sana ambao umefanya nini, umepishana pale, huwa haudhuru. Kwa hivyo anasema wastadallu bima yali, wakatoa dalili zifuatazo, dalili tatu kubwa walizozitegemea. Kwanza, dalili ya kwanza, qauluhu ta'ala faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, atakayeshuhudia, sawa, yani atakayeshuhudia kuingia kwa mwezi wa Ramadhani basi afunge, kwa sababu ash-shahru sio ule mwezi unaoangaliwa. Ash-shahru ni yale masiku kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 29 au 30. Si mnanielewa eh? Faman shahida minkum ash-shahra, usio ukatumia dalili hapo kwamba atakayeona ule mwezi muandamo, la, ule unaitwa al-hilal, sawa, ule mwezi mchanga unaochomoza ule, na ukishachomoza ule mwezi unaokuja mkubwa unaitwa al-qamar, sawa eh? Na huo mwezi mkubwa ule ukifika mpaka ukiwa ule mwezi mdande, sawa, ule unaitwa al-badru, sawa, ule mwezi kama vile tarehe 15 15 pale, ule unakuwa unaitwa al-badru, sawa. Kwa hiyo faman shahida minkum ash-shahra, yoyote atakayeshuhudia kwa uyakinifu kuingia mwezi wa Ramadhani, akilishuhudia hilo kwamba Ramadhani imeingia, labda mtu awe hajui kama Ramadhani imeingia, lakini akijua kama Ramadhani imeingia, sawa, basi falyasumhu, na afunge Ramadhani. Na hii ni kauli iliyokuwa inaonyesha hakuna ulazima kwamba kila watu wanaotakiwa kufunga waone mwezi sehemu yao. Na nielewa, Unachotakiwa kuthibitisha mwezi umeendama haujaendama, Ramadhani imeingia haijaingia. Ukilithibitisha hili basi naam, unaingia katika amri hapa. Unaelewana vizuri eh? Unaingia katika amri falyasumhu. Suratul Baqara 185 aya. Qalu, wanasema hawa maulama kauli ya pili, walladhina la yuwafiquna man shahadahu fil matali'i la yuqalu innahum shahiduhu la haqiqatan wala hukman. Na wale ambao walladhina la yuwafiquna man shahadahu, na wale ambao hawawafikiani na waliouona mwezi, sawa, fil matali'i, katika kuchomoza kwake, la yuqalu, hawasemwi, haisemwi innahum shahaduhu, sawa, innahum shahaduhu, haisemwi kwamba hawa wameuona mwezi, la haqiqatan wala hukma, si kwa uhakika wala kihukumu, wala sio kwa hukumu. Hawa wako mbali, sisi tumeona mwezi, wale hawajaona mwezi, kwa hiyo hukumu haiwahusu wao. Wallahu ta'ala aujaba sauma ala man shahadahu, na Allah amewajibisha funga kwa wale waliouona. Hii ni kauli ya ngapi? Kauli ya pili. Hii ni dalili yao ya mwanzo. Na dalili ya pili, kauluhu sallallahu alayhi wasallam, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Hadithi ile ile ambayo imetumika kwenye kauli ya mwanzo. Fa'allaqa as-sawma birru'yati, hapa Mtume wa Allah ameining'iniza funga kwenye kuonekanwa mwezi. Waman yukhalifu man raahu fil matali'i, na yule ambaye anatofautiana katika matla'i na yule aliyeona mwezi, la yuqalu innahu raahu, huyu haambiwi kwamba kauona mwezi, la haqiqatan wala hukma, si kiuhakika wala kihukumu. Kasema shekhe, kauli zenye nguvu ni ngapi? Ni tatu. Kauli ya mwanzo hii ni kauli ya pili. Dalili yao ya tatu waliotumia maulama wenye kauli hii, hadithu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma fi sahihi Muslimin, nambari hiyo hapo 1087, annahu sa'ala Quraiban mata ra'a al-hilal wa kana bisham. Sawa. Ibn Abbas alimuuliza Quraib, mliona lini mwezi? Na Quraib alikuwa yuko Sham. Faqala ra'aynahu lailata aljum'a, sisi tuliuona usiku kwa mkee Ijumaa. Faqala Ibn Abbas lakinna ra'aynahu lailata as-sabti, lakini sisi tuliuona mwezi usiku kwa mkee Jumamosi. Fala nazalu nasum hatta nara alhilal, tutaendelea kufunga mpaka tuuone mwezi, au nukmila alidda, au tukamilishe idadi ya siku 30. Faqala Quraib, Quraib akasema afala taktafi bi ru'yati Muawiyata, hutosheki na kule kuona mwezi Muawiya? Muawiya ndiye mtawala, ndiye kiongozi, kaona mwezi na kafunga, we hutosheki? Qala la, Ibn Abbas akasema hapana. Hakadha amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi hii kuna kikao special cha kujadili hii hadithi, lakini sitaki tufikie huko, sawa eh? Twende katika dalili ya tatu, we kwenye kundi la tatu la maulama katika zile kauli tatu. Hii ni nukta ya tatu eh? Tumeelewana? Nilisema nukta ya mwanzo ni nini? Kuhesabu na kuzingatia masiku ya mwezi wa Shaaban, sawa. Nukta ya pili, idadi ya watu ambao inazingatiwa kwa watu hao wakiona mwezi na sisi tufanyie kazi, sawa. Kwa mwezi wa Ramadhani kuingia kwake watu wawili mpaka mtu mmoja, lakini kutoka kwake lazima ushahidi uwe watu wangapi? Nukta ya tatu ni kauli za maulama katika suala la ikhtilafu ya muandamo wa mwezi. Tukataja kauli ya kwanza, kauli ya pili, hii sasa ni kauli ya tatu. Tamam? Tayyib. Athalithu, kauli ya tatu ya maulama, annahu la yalzamu ahlu baladin ru'yata ghairihim. Sawa, watu wa mji mmoja, sawa, watu wa mji wowote ule hawalazimikiwi kufunga na mwezi ulioonekana na watu wa mji mwingine, illa an yathbuta dhalika inda al-imam al-a'zam, Isipokuwa lithibiti hilo la kuonekana mwezi kwa kiongozi mkubwa, rais mathalan au mfalme. Fayalzamu nnasa kullahu, watalazimika watu wote kufunga hapo. Au unaweza ukasema fayulzimu nnasa kullahu, fayulzimu la mmoja kwake yeye ni sawa sawa na mji mmoja. Idh hukmuhu nafidhun fil jamii, kwani hukmu yake inafanyiwa kazi kwa watu wote. Wa huwa qawlu Ibn al-Majishuni, na hii ni kauli ya Ibn al-Majishuni. Wa qala al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, al-Allama Ibn Uthaymeen anasema wa amalu nnasi al-yawma ala hadha, na watu leo wanafanyia kazi kauli hii sawa. Wa huwa min an-nahiyati al-ijtimaiyati qawlun qawi, katika upande wa kuwakusanya pamoja Waislamu ni kauli yenye nguvu sawa eh? Sheikh Salum, haya hapa kuna maelezo mengine, lakini tuchukue hii kauli walqaulani alawwalani qawiyani, hizi kauli mbili za mwanzo ndio kauli zenye nguvu. Illa anna alladhi yadhharu wallahu a'lam, ila hakika ile ambayo iko juu zaidi inadhihiri ndio yenye nguvu zaidi, na Allah ni mjuzi zaidi. Anna al-awwala aqwa, kauli ya mwanzo ina nguvu zaidi. Liumumi dalili alladhi istadallu bihi, kwa ule ujumla wa dalili walizozishika na kutolea dalili sawa eh? Washar'u amun, na sheria inawahusu watu wote sawa. Walau kana alhukmu ala ghairi dhalika labayyanahu, na kama hukmu ni kinyume na hivi sawa, ingekuja bayana ya wazi kabisa. Tumeelewana eh? Mtume angebainisha. Haya, hapa naomba nitaje kauli mbili inshallah, alafu ikiwezekana tumalize darsa kwa sababu muda umekwenda kidogo. Tutakuja kuendelea katika kikao kifuatacho. Waqad raddu ala alqawli thani bima yali, maulama wa kauli ya mwanzo wamewajibu maulama wenye kauli ya pili kwa jawabu zifuatazo. Kauli ya mwanzo, inna ikhtilafa almatali'i hakika ikhtilafu ya kuchomoza jua, kuzama jua, sawa, kuzama mwezi, kuchomoza mwezi, sawa eh? Amrun la yandabitu bihaddin mahdudin, hili ni jambo ambalo halidhibitiki kwa mpaka maalumu. Ikhtilafu ya kuchomoza mwezi, jua, zote vile ni jambo ambalo halidhibitiki kwa mpaka maalumu wa kisheria. Fama huwa ad-dabitu alladhi yafsilu baina kulli matla'in wa akhar, ni kidhibiti gani kinachotumika ambacho chapambanua baina ya kila matla'i na matla'i mengine? Ni kidhibiti gani cha kisheria? Aljawabu hakuna. Umeelewa? Hili ni jibu la mwanzo walilojibu kuwajibu watu wenye kauli ya pili. Jibu la pili, qala al-allamatu al-Albani rahimahullahu ta'ala fi tamam al-minna wal matali'u, na haya masala ya matla'i umurun nisbiyatun, haya ni mambo ya kunasibishwa tu. Laisa laha hududun maddiya, hayana mipaka inayoonekana hasa inayojulikana, mipaka ambayo twaweza kufanya nini, kuielezea kisheria. Yumkinu linnasi an yatabayanuha, mipaka ambayo inawawezesha watu kufanya nini, kuibaini. Yani watu wanaweza kuibaini na kuibainisha mipaka hiyo. Kwa hiyo jambo la matlai hili halina, ni jambo la kunasibishwa tu, halina mpaka wa kisheria unaoonekana unaojulikana kisheria hasa, ambao inawezekana watu wakafanya nini, wakaubainisha.
Sawa eh? Na kuuzingatia. Hakuna. Hili ni jibu la pili. Qala Sheikh al-Islam rahimahullahu ta'ala kama fi majmu'i al-fatawa, idha i'tabarna haddan, tutakapozingatia mpaka maalumu, kama safati al-qasri au al-aqalimi, kama vile masafa ya kupunguza sala au kama vile masafa ya jimbo hadi jimbo jingine. Tumeelewana? Fakana rajulun fi akhiri almasafati waliqlimi, alafu mtu mmoja akawepo kwenye mwisho wa masafa na mwisho wa jimbo. Mtu huyu yeye fa alaihi an yasuma wa yuftira wa yunsika, ni juu yake afunge kama Ramadhani mwezi wa Shaabani umeonekana mwezi, kaona mwezi, yeye afunge sawa. Na kama mwezi wa Ramadhani 29 kaona mwezi, afungue na afanye ibada za haji. Wa akharu, na mtu mwingine bainahu wa bainahu ghalwatu sahmin, baina yake yeye mtu huyu mwingine na yule mtu mwingine tuliyemtaja ambaye anatakiwa kufunga sawa na kufungua na kufanya ibada za haji. Huyu mtu mwingine na yule mtu mwingine, masafa yaliyopo baina yao ni ghalwatu sahmin, ni maangukio ya upinde. Sawa eh? Alghalwatu miqdaru ramyati sahmin wa tuqaddaru bi 300 dhira'in ila 400, inakadiriwa ni masafa ya dhiraa 300 mpaka dhiraa 400, kutoka hapa tulipo mpaka mbele dhiraa 400 itakapofika. Mmoja yuko kule, mmoja yuko huku. Sasa huyu aliye hapa yeye anafunga, anafungua, anafanya ibada za haji, na yule aliye masafa ya mita 300 au dhiraa 300 au 400, la yafalu shay'an min dhalik, yeye hafungi wala hafungui wala hafanyi ibada ya haji. Kwa nini? Kwa sababu yeye yuko sehemu yake na huyu mwingine yuko sehemu yake, au yule yeye hakuona mwezi, huyu yeye kaona mwezi. Wa hadha laisa min dini almuslimin na jambo hili haliko katika dini ya Uislamu. Dini ya Uislamu haiendi hivyo. Tukizingatia hivyo, watu wa Pemba wawe na mwezi wao, watu wa Unguja mwezi wao, watu wa Dar es Salaam mwezi wao, watu wa Tanga mwezi wao, Morogoro mwezi wao. Shekhe, itakuwa mtihani huo. Hilo ndio analolikusudia shekhe. Watu wa Pemba wakiona mwezi, watu wa Unguja hatujaona, tusifunge. Watu wa Dar es Salaam hawajaona mwezi, watu wa Unguja tumeona mwezi, wao wasifunge. Watu wa Dar es Salaam, maana tuchukulie hivyo, wameona mwezi, watu wa Morogoro hawajaona mwezi, watu wa Morogoro wasifunge. Sasa dini ya Uislamu haipelekwi hivyo, umeelewa? Naomba udhuru inshallah, tumalizie kauli moja hapa alafu tusali inshallah, kwa sababu tutakuja kuondokea katika kipengele muhimu sana inshallah. Asema jawabu la tatu walilojibu wenye kauli ya mwanzo, sawa, kuwajibu wenye kauli ya pili, wanasema almaqsudu bil ayati wal hadithi alladhi istadalla bihima ashabu alqawli thani, makusudio ya aya na hadithi ambazo wametolea dalili viwili hivyo wale wenye kauli ya pili, huwa alilmu bihululi shahri Ramadana, ni kule kujua, kuwa na elimu, kutambua kwamba mwezi wa Ramadhani umeingia. Waqad hasala dhalika biruyati ahli baladin muayyanin, na limeshapatikana hilo kwa kuonekana mwezi kwenye mji maalumu. Mwezi ukionekana kwenye mji mmoja, tayari sisi wengine ambao hatukuona mwezi tukilijua lile, tuna uhakika kwamba Ramadhani imeshaingia. Watu wa Pemba wakiona mwezi, sisi watu wa Unguja tuna uhakika mwezi umeingia. Watu wa Saudia wakiona mwezi, sisi watu wa Tanzania huku tuna uhakika mwezi umeonekana, Ramadhani imeingia. Waqisa ala dhalik. Wa kama annahu yalzamu ahlu albaladi alwahidi as-sawma, kama ambavyo wanalazimika watu wa mji mmoja kufunga wote, watu wa mji mmoja, kama ambavyo inalazimika kufunga watu wote wa mji mmoja, biruyati baadhi afradihim, kwa kuona mwezi baadhi ya mtu mmoja mmoja katika wao.
Pengine mtu mmoja katika mji ndio kaona mwezi au wawili, mji mzima utafunga, sawa. Fakadhalika yalzamu ahlu lbuldani lukhra alsauma biruyati ahli hadha albaladi, vile vile watu wa miji mingine wote wanalazimika kufunga kwa mwezi ulioonekana na watu wa mji mmoja huu, sawa. Wallahu a'lam, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Inshallah tufikie hapo, tutakuja kuliendeleza hili katika darsa ifuatayo biidhnillahi alkarim. Wallahu a'lam.